Kishia yeye ni Yesu.
Yeah.
Sasa hii kazi ukweli wa sometimes unapitia wakati mgumu, lakini kitu kinachonifanya mimi niendelee mbele zaidi kwa sababu sijapewa na mtu bali nilipewa na Mungu mwenyewe.
Amen, amen.
Yaani alinipa Yesu mwenyewe. Kwa hiyo wakati mwingine hata nikisema nataka kuacha, dakika hii atakuja, ataniambia mwanangu, endelea. Hujafikisha, hujatimiza kitu fulani. Bado hujatimiza ile huduma.
Amen.
Kwa hiyo ni yeye mwenyewe aliniita. Ndio maana hicho ndo kinachonipa motisha. Kwanza nina uhakika niliongea naye. Si kwamba mchungaji wangu aliniambia fanya hivi na hivi. Hapana, ni yeye alinipa.
Amen.
Kwenye bangi zangu alinitokea.
Yes.
Kwa hiyo nikawa na uhakika naye. Kwa hata ninapopitia najua tu kama yeye aliniita, anajua hapa ninapopitia utakuwa na mpenyo. Unaona?
Ndiyo.
That's why hata nimetunga hii nyimbo kwa Neema kwamba watu wengi wana kwanza nilikuwa hii nyimbo ilianza kuimba ndani yangu muda mrefu sana. Na huwezi amini hii nyimbo nimeitunga hapa hapa kwenye safari yangu, nilikuwa na safari yangu ya kuja hapa Dar es Salaam. Nimeitunga hapa hapa na nikaenda kuirekodi hapa hapa nikiwa hapa.
Okay. Ehe.
Kwa hiyo na ni wimbo ambao ulikuwa unaimba sana ndani yangu. Sana sana. Kwamba watu vitu vyote tunavyoviona, magari, majumba, sijui nini, hivyo vyote tu ni bure zaidi ya kuishi kwa neema.
Okay.
Mtu ukiwa unaishi kwa neema, maana yake unaweza ukapata vitu vikubwa zaidi ya hivyo unavyovikamatia, unavyovishikilia kwenye maisha yako.
Amen.
Yeah.
Msikilizaji, basi tusikilize kwa makini sasa huu ujumbe wa wimbo huu kutoka kwake Apostle Adam, Kwa Neema. Kumbe ni wimbo ambao jamani umekuja kwa ajili yetu, wala Arusha haupo huu wimbo, upo hapa hapa Dar es Salaam.
Kabisa, kabisa, kabisa.
Tusikilize, alafu tutakuwa tayari kwa sapoti ya kuweza, kama unampongeza, unamtia moyo, kuna kitu umejifunza. Huu ndio ushujaa wetu kwa siku ya leo, kama ambavyo umeweza kusikiliza.
Fanya niishi. Kifo cha Yesu msalabani kiliniweka huru. Kwa neema, kwa neema ya Mungu.
Unaendelea kusikiliza Praise Power Radio.
Ninaishi kwa neema.